Mimi jina langu naitwa Hamisi Abduli. Hasa tunaipata Mama Samia tusaidie hapa, ili itengenezwe daraja lilikuwa kubwa, lilikuwa na uwezo na lilikuwa na uwezo kujengea, kwa sababu tunapata shida kama hivi, tunavuka hapa, unataka kuzunguka kule, sasa ukizunguka kule unaona shida, unaona bora ujitolee kwa sababu hapa karibu, ili nini maisha yako yaende. Umeona mimi? Sasa wakitujengea tutakuwa ni heri nzuri kuliko kitu kingine. Unaona vijana wote hapa, mama nini tunashika, unaona kama hivi nilivyo hivi, shida hii. Tuomba tusaidie.
Kwa kweli hapa Jangwani panatutesa sana, kwa sababu kila siku ikifika mvua hata kidogo tunaanza kuhangaika. Usafiri ni shida sana. Serikali inafanya nini? Imejenga daraja sijui Ubungo sijui wapi, hata haijatusaidia. Bora ingejenga hapa Jangwani angalau. Tunapata tabu sana kwa kweli. Serikali tufikirie jamani, tunapata tabu.
Kwa majina naitwa Muhsin Muhando, mkazi wa Kimara. Mimi kero yangu kubwa ni eneo hili la Jangwani kama mnavyoliona. Kero yangu kubwa ni eneo hili la Jangwani kama mnavyoliona. Ahadi ni nyingi, kila siku tunaambiwa bwana kutatengenezwa, kutatengenezwa. Sasa sisi tunachokiomba, tumechoka sasa hivi. Sasa hivi hapa mimi nimetoka Kimara, nimeshuka Magomeni. Sasa hivi kama mnavyoniona nimelowana, hela nimetoa kwenye mwendo kasi, lakini mpaka sasa hivi ndio kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo ombi letu kubwa tunachokiomba sisi katika flyover zote ambazo mnazibajeti katika jiji la Dar es Salaam, naomba kwanza Jangwani mpafanyie mwafaka kabla ya yote. Asanteni sana.
Mashaka ni mkazi wa Kimara na ni mfanyabiashara hapo Kariakoo, ila njia yetu ya Jangwani imekuwa ni changamoto kubwa. Serikali tuangalie jamani, wanajenga flyover pale Mwenge wakati huku bado hawajamaliza changamoto za huku, kidogo inakuwa sio nzuri. Hebu tuangalie, wananchi tunateseka. Kuna wengine wanarudi wako pale kituo cha mwendokasi wanarudi nyumbani. Hii yote ina maana ni kudondosha uchumi wa serikali. Tuangalieni serikali jamani.
Hali bwana, kwa kweli naiona si nzuri. Inachoiomba serikali itenge project ya kutengeneza barabara ya nani ya flyover hapa hapa hapa, yani ambayo ni two way road kwenda na kurudi, ambayo ni barabara na ya flyover ambayo yani kwa kama mfano wa daraja, lakini inakuwa ni flyover, ili haya maji yao yanapita kwa nini? Kwa chini. Kwa mimi ndicho ninachoshauri serikali kwa njia hiyo. Maana wakisema serikali itengeneze hii barabara, hii sehemu hii kwa kutengeneza daraja la kawaida na labda kuinua kidogo kwamba maji ya nani lazima haya maji yatafanyaje? Yatapiga, yatabomoka. Lakini chini wakitengeneza zile bezi za nguzo kubwa zile nene nzito, bezi kubwa nzito, afu ikapigwa flyover ya daraja ya two way road, basi hapo watakuwa wamekomesha hilo tatizo kwa ujumla. Hilo ndio ninachoiomba serikali, yani itenge project kama ikiwezekana, yani ikusanye kodi kwa nguvu kwa ajili ya hapa tu, ili kuondoa kero ya wananchi wanaopita eneo hili.
Kwa mimi naomba niongezee kwa jamaa wangu waliopita kwamba serikali inaomba ikazie, iangalie kwa sababu ya wananchi wanateseka, kwa sababu sasa hivi watu wanajenga maflyover kule, watu wana bei ya mwendo kasi ni ile ile, lakini ukifika hapo na kuishia Magomeni watu wanatoa tena nauli zao, watu wanabebwa humu, wengine wanaanguka, wengine wanapoteza simu. Mimi nilikuwa naona serikali au Rais Samia anapotusikia ili afanye kazi juu na chini, iwe usiku na mchana, atengeneze hili daraja au atengeneze barabara ya juu, watu maji yakiwa yanajaa, watu wanapita juu, huku chini panabaki hivi hivi. Mimi ndio hoja yangu hiyo.
Kiukweli tunafeli hadi tunafeli tena. Mama kadai anatimiza, kwa nini hajatimiza hadi ile? Na janga hili halijaanza leo wala jana, ni janga la muda mrefu, ila bado linatuathiri akina mama. Kama hapa sasa hivi unakuta unaingia kwenye maji unaloa, unaloa kila mahali, sababu unakuta huwezi kupita bila kuloa, yani mpaka uloe, wengine tunadondoka, ndio hivyo, yani unakuta unaloana mpaka pasipofaa kuloana. Kama anaweza jamani, waeke flyover, mwendo kasi ndio hivyo zimetengenezwa, ila zimefeli kwa sababu na zenyewe pia zinatumia mafuta. Zikifika hapa tunaambiwa tuwashuke kulingana na maji. Jamani, tunachoomba ni kwamba mama jitahidi sana kwa dhati, afanye anachoweza kufanya kwa haraka, afanye hivi, ahitimishe ili sala. Watu wamechoka kiukweli, yaani mvua ikinyesha watu wanafikiria kwenda kazini, mpaka muda huu mtu hajafika kazini, alafu anahitajika kazini. Kweli tutafika.
Kiukweli Mama Samia anaupiga mwingi kama tunavyoona, lakini kiukweli hata tunayoipata ya maji ya hapa Jangwani, kila mara mvua zikinyesha hali inazidi kuwa mbaya, Nauli zinapanda kwa ghafla ukitegemea na uchumi wetu wa Tanzania. Kama leo tunaambiwa nauli ya kutoka hapa Jangwani kufika Kariakoo shilingi 4,000 mtu mmoja. Kiukweli inakuwa ni ngumu sana. Maji tunayakanyaga, maradhi ni mengi. Tulikuwa tunamwomba Mama Samia kwa kweli atuangalie Watanzania, ikiwezekana mchoro uchorwe upya, hapa painuliwe. Kipindi cha mvua kama hizi, haya magari ya mwendokasi yaweze kupita juu kama yanavyopita Ubungo. Tatusaidia sana wananchi na tutafika mahali pazuri. Tusiwe ni watu wa kulalamika kila siku kwa ajili ya usafiri. Tunamwamini sana mama na anafanya kazi na mambo yake ni mazuri, na tunaamini kwa hili mama atalitendea kazi na mambo yatakuwa hivi. Hata hapa tunapoongea sasa hivi nafikiri mama anatuona na anaangalia wananchi wake jinsi wanavyoteseka kwa ajili ya adha ya usafiri. Asante sana ndugu mtangazaji, naomba lifike na mama yetu ulifanyie kazi. Tunashukuru sana. Majina naitwa Dafrosa Meena, naishi Kimara.